Mtazamaji na msikilizaji wa Jovin Habari, siku ya leo tumekuletea moja kati ya tukio ambalo ndani yake limejaa simanzi, limejaa kilio, limejaa huzuni na sikitiko zaidi. Tukio hili ni moja kati ya matukio yaliyoweza kujitokeza katika mkoa wa Dodoma, mtaa wa Chang'ombe. Na tukio hili si lingine bali ni tukio linalomuhusu mwanafunzi mmoja anayefahamika kwa jina la Dorcas Mgua mwenye umri wa miaka 15 aliyekuwa akisoma katika shule ya sekondari ya Ihumwa akiwa katika elimu ya kidato cha tatu. Na kabla ya kutokea kwa tukio hili, ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa kwanza majira ya saa 10 alfajiri, ikiwa mwanafunzi huyu kadhalika alikuwa akimsindikiza mama yake wakati akienda katika mihangaiko ya hapa na pale. Na siku hiyo wakati akijiandaa kwa ajili ya kumsindikiza mama yake, mara baada ya kuanza safari, walipofika katika eneo fulani, jambo moja la kushangaza na la kusajabisha zaidi, ndipo mwanafunzi huyu anayefahamika kwa jina la Dorcas Mgua alipovamiwa na kupigwa na kitu kizito utosini na mtu asiyefahamika. Na cha kushangaza zaidi, mara baada ya mtoto huyo kupigwa na mtu asiyefahamika, ndipo alipomwangukia mama yake. Na yule mtu aliyeweza kumvamia mwanafunzi huyu, cha kushangaza zaidi na zaidi, aliamua kuhama na kumfuata mama yake na Dorcas Mgua, huku wakianza kumpiga maeneo ya kichwani kwa kutumia silaha aina ya jembe.
Tangulia kumpiga mwanangu, kaja kunilalia, tukaanguka wote, na mimi ndo akaanza kunishambulia. Kufika huko polisi, bali mwanangu hapo tu kwenye gari alifariki.
Ni kusihi zaidi, sikiliza simulizi hii ya Mama Dorcas Mgua tangu walipojiandaa alfajiri na hadi kuja kutokea kwa tukio hili.
Kufika saa 10 ya asubuhi nikamwamsha mwanangu, Doka, twende, maana naye mwanangu ananisaidiaga. Akanisaidia hapo, naendaga kupika bagia barabarani huko stendi cha ng'ombe, nikitwanga nikimaliza saa 1 kasoro mwanangu anaendaga shuleni. Ila sasa tulivyoondoka hapa ilikuwa saa 10:15 katika kujiandaa kwake. Tukaondoka, kufika kwenye tukio hilo tukakutana kwenye fensi tu kutokeza hivi. Sasa mwanangu alikuwa kakaa upande wa huku wakati tunatembea. Kufika tu hivi kutokeza, akatokeza, akatangulia kumpiga mwanangu. Alivyoyumba akaja kunilalia, tukaanguka wote, na mimi ndo akaanza kunishambulia, akaanza kupiga rwangi. Alivyoona gari linakuja, ikabidi aninyang'anye mkoba ulikuwa una nguo za mtoto za shule, akanyang'anya ule mkoba akakimbia. Wakatupeleka mpaka Makole, wakasema nendeni polisi kwanza mlete maelezo. Ila hapo tulikuwa na mdada mwingine ndo alinisaidia, alikuwa kapakata mwanangu. Kufika huko polisi, yaani mwanangu hapo tu kwenye gari alifariki, lakini sisi tu kwa kwamba watu wakubwa tukajikaza. Kufika hapo Makole kumwangalia mwanangu kweli tayari, akasema Mungu wangu, mwanangu huyu kafariki mbona? Mwenzangu akasema bado, akasema hapana. Tukatafuta usafiri wa bajaji Wakatupeleka polisi, polisi wakaenda kutuhudumia, nikatoa maelezo, tukageuza jenero, wakatupokea haraka haraka, wakamchukua na mwanangu wakamuingiza ndani, lakini mimi matumaini ya mwanangu nilikuwa sina. Mimi ndo wakanilaza kwenye kitanda, wakaanza kunisafisha hivi vidonda, wakanishona. Baadaye kwenye saa 2 wakasema, mama, samahani, taarifa mbaya iliyotokea, mwanao kwa kweli kafariki, hata huko kwenye bagia sikuenda.
Mwanao walimpiga sehemu gani?
Walimpiga sehemu ya utosini hapa. Sasa wakati watu nimewapigia simu wanaenda pale, walikuta jembe. Jembe, kumbe alikuwa na jembe ndo alikuwa anakata. Mimi mwenyewe nikata na kwenye sasa katika kujikinga alinipiga na kwenye mkono, kwenye miguu hapa alinipiga.
Nakumbuka wakati anawashambulia mlimuona au yeye alitokea upande gani?
Alitokea kwenye upande wa fensi.
Yeye mkiwa mbele au yeye alikuwa mbele?
Yeye ndo alikuwa mbele, sisi tulikuwa tunatoka kwa hivi, yeye kutokeza tu hivi ndo akatuwahi akaanza kutushambulia. Ila alikuwa tu peke yake.
Uliwahi kusikia kuna watu wamepigwa labda kipindi cha nyuma mkachukua tahadhari au mkuwahi kusikia?
Watu walikuwa wanapigwa tu. Na huo muda mbona ilikuwa sio, ilikuwa kwenye saa 11 tu kasoro. Ila watu wanapigwa.
Nikusihi zaidi, andika komenti yako hapo chini juu ya tukio hili ambalo ndani yake limeleta maswali ya kila aina. Lakini pia zaidi ya yote, nikusihi zaidi, usisahau kusubscribe pamoja na kushare linki juu ya matukio mbalimbali ambayo tutazidi kuiachilia mara kwa mara.
Like, share, and subscribe.